19 mpaka leo, from 2015 mpaka leo imenisimamisha, na bado wanga najificha, narudi, naambia Mungu nimekuja tena, nimekuja kutopa ile dhabihu. Bwana asifiwe. Ukikaa hivyo kwa Mungu, hakuna siku utakuja kulilia mtumishi wa Mungu ni kulienda kulishuka. Mzee alinipiga kofi, kulikosekana unga. No day you will cry like that again. Hiyo ndio siri tu, dhabihu kwa Mungu. Na ndio sababu Wakristo wengi leo sisi hatujui mambo na dhabihu. Unasikianga dedication, tolea Mungu, fanyia Mungu kazi. Nilikuwa naweka nadhiri kwa Mungu, naambia Mungu na mimi nadhiri katimia. Mefeni nikaambia watu kanisa, nikasimama hivi nikwambia mimi mwaka 2019 nitakuwa na harusi moja kubwa hapa sana. Sina pesa, sina chochote, lakini nilikuwa najua kuna anga ambayo naenda. Watu waliona kana kwamba huyu kijana ni ndoto ako nayo, atafanya harusi bila kazi, atafanya harusi bila pesa. Walikuwa wanaangalia wazazi. Nimetoka kwa familia maskini, maskini. Haki ya Mungu, nyinyi mmebarikiwa. Leo hii hata navaa hivi nalia machozi kwa sababu ya you will cry, kwa sababu mahali ambapo Mungu amekutoa, mtu aliani kwa sababu anataka. Unakumbuka ile maisha ambayo ulikuwa unaishi, yaani watu wanakusengenya, unapita barabara lakini unasikia tu huyo kijana, huyo kijana. Unaambia Mungu hii maisha kweli, huyo ni kijana wa mtu fulani. Bwana asifiwe. Kuna anga Mungu anaweza akakupeleka, majirani wakabaki wakishangaa, maadui wabaki wakishangaa, washindwe huyu mtu alienda kwa waganga, lakini unawaambia nilienda kwa mganga anaitwa Yesu, aliniganga nikaganguka. Bwana asifiwe. So kuna kazi unaweza kufanyia Mungu kwa imani. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke akawa anafanya kazi, hakujua kwamba kuna wakati watumishi wa Mungu wanaweza wakamlilia. Hakujua kwamba kuna wakati inaweza ikafika watu wakamtafuta, watu wakamzunguka. Aliona kazi ambayo alikuwa anafanya ni kana kwamba